Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Watatu ni Anna Benjamin Mshana kutoka Marian Girls. Nne, Emmanuel Lamek Makoye kutoka Ilboru. Tano, Lukelo Tadeo Luoga kutoka Ilboru. Sita, Fuadi Thabit kutoka Fedha Boys. Saba, Godfrey Mwakatage kutoka Uwata. Nane, Baraka Muhammad kutoka Angels. Tisa, Lilian Moses Katabaro kutoka Marian Girls. Na 10 ni Evelyn Edward Mlowe kutoka St. Francis Mbeya. Ukitenga ukasema tunataka tuone wanafunzi bora 10 wasichana peke yake, wapambane wenyewe kwa wenyewe. Wa kwanza ni Elizabeth Mangu kutoka Marian Girls, wa pili Anna Benjamin Mshana Marian Girls, tatu Lilian Moses Katabaro Marian Girls, nne Evelyn Edward Mlowe St. Francis, tano Rose Godfrey Rita St. Francis, sita Priska Herman Baloya Marian Girls na 10 Doris Humphrey Shadrack St. Francis. Lakini ukisema tuangalie wavulana peke yao kitaifa, tuwachukue 10 wavulana peke yao. Wa kwanza ni Filson Mdee Marian Boys, mbili Emmanuel Lamek Makoye Ilboru, tatu Lukelo Tadei Luoga Ilboru, nne Fuadi Thabit Fedha Boys, tano Godfrey Mwakatage Wata, sita Baraka Mohamed Angels, saba Noeli Shimba Marian Boys, nane Patrick Robert Namsel Mzumbe, tisa Robinson Jackson Eliona Ilboru na 10 Harrison Simon Simkoko Mzumbe. Ndugu wanahabari, tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa ufaulu wa ujumla wa watahiniwa wa kidato cha umeongezeka kwa asilimia 7.7. Kwa idadi ya watahiniwa waliofaulu vizuri kwa daraja la kwanza ongezeka mwaka asilimia 30.15. Hivyo ubora wa ufaulu ambao hujibainisha tatu umeongezeka mwaka huu 2017 kwa asilimia 4 ikilinganishwa na mwaka 2015 na kwa asilimia 2.55 kama ikilinganishwa wa 2016. Basic Mathematics, Commerce pamoja na bookkeeping upo chini ya asilimia 50. Hivyo juhudi za makusudi zinahitajika kuendelea kufanyika ili vitabu vya machapisho shuleni na kwa wadau wote viwasaidie walimu wetu kuhakikisha kwamba wanaboresha ufundishaji na ujifunzaji kwa ajili ya kuinua kiwango cha elimu katika taifa letu. Katika mkutano wa baraza, baraza liliamua kuzuia kutolewa kwa matokeo ya watahiniwa 50 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya baadhi ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kuyafanya masomo yale ambayo hawakuyafanya wakati wa mtihani wa kidato cha nne 2000. Na watahiniwa hawa pia wamepewa fursa na baraza. Tangulia awali, baraza pia limefuta matokeo yote ya watahiniwa 265 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani huu wa kidato cha nne. Katika watahiniwa hawa wapo watahiniwa 136 ni wa kujitegemea private candidates na watahiniwa 129 ni watahiniwa wa shule. Baraza kwa pamoja limetoa pongezi za dhati kwa wanafunzi wote waliofaulu mitihani hii na kuwatakia kila la heri watakapokuwa wanaendelea na masomo yao katika ngazi nyingine, waendeleze bidii. Baraza pia limezipongeza kwa dhati kamati za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri, manispaa, jiji kwa kazi kubwa nzuri walioifanya kuhakikisha kwamba mitihani hii ya taifa inafanyika kwa amani na utulivu, lakini kwa kuzingatia kanuni za uendeshaji mitihani ya taifa. Matokeo haya yako hewani na Wananchi wanaweza wakayaona kupitia tovuti zetu za Baraza la Mitihani, eGov, TAMISEMI, ambako wanaweza kuya-access na kuyapata kwa urahisi zaidi. Nawashukuru kipekee waandishi wa habari kwa uvumilivu na kazi kubwa mnayoifanya katika taifa lenu la Tanzania mnalipenda wote. Asante sana. Asante.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.